Ikiwa ni kuweka jiwe la msingi shule ya sekondari Istiqama Nzega, kukagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti wa ghorofa wa Istiqama Nzega mjini. Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 2021, sawa na mwezi pili Rabiul Awwal 1443. Tangulizi: Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Ibrahim Magundi, Sheikh wa mkoa wa Tabora, Mzee Abdallah Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama tawi la Nzega, Rashid Shabot Saidi, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama tawi la Nzega, Abdallah Sefu, katibu wa Istiqama tawi la Nzega, Abdul Karim Ali Omar, mweka hazina wa Istiqama tawi la Nzega, na wote walioambatana na ziara yako Mheshimiwa Mufti kutoka makao makuu, itifaki imezingatia. Sifa na shukurani zinamstahili Mwenyezi Mungu mtukufu kama alivyotuelekeza kwenye kitabu chake kitukufu Suratul Isra aya ya kwanza na ya tatu. Katika aya hizo ameelezea utukufu wake katika safari ya Bwana Mtume ya Isra na wokovu aliyopata Nabii Nuhu salatu wassalam ulitokana na yeye kuwa mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Sala na salamu zimwendee kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Ahzab aya ya 56. Mwenyezi Mungu na malaika wote wanamtakia rehema mtume wetu, nasi tunaamrishwa hivyo. Mheshimiwa Mufti, Jumuiya ya Istiqama Tanzania ina jumla ya matawi 21 Tanzania nzima, na moja ya tawi ya matawi hayo ni tawi la Istiqama Nzega ambalo leo umefanya ziara kukagua shughuli za maendeleo ya tawi. Mheshimiwa Mufti, nikushukuru kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama Tanzania. Kwa hakika umekuwa ni mlezi wetu na unashiriki kikamilifu kwenye shughuli mbalimbali za jumuiya wewe mwenyewe bila kupeleka uwakilishi. Hili pia linashuhudiwa leo na Waislamu wa Nzega kushiriki kikamilifu kwenye shughuli mbili za jumuiya: kukagua ujenzi wa msikiti wa ghorofa wa Ibadi Nzega mjini, kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya sekondari ya Istiqama Nzega. Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqama nikupongeze kwa dhati kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa BAKWATA na kuongezea weledi watendaji wa BAKWATA kupitia elimu bora inayotolewa kupitia BAKWATA Online Academy. Kwa hakika Waislamu wana imani kubwa na BAKWATA na taasisi zetu zimelazimika kufanya mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji kuendana na kasi ya mabadiliko ndani ya BAKWATA. Mheshimiwa Mufti, naomba nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima kukupongeza kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Kimataifa International Open University mnamo tarehe 26 mwezi wa 8 2021. Uteuzi huu umekupa umaarufu kwa zaidi ya watu bilioni 4 duniani na fahari kubwa kwa Waislamu wa Tanzania. Nikupongeze pia kwa juhudi kubwa unayofanya ya kuhamasisha Waislamu kutumia ujio wa chuo hichi nchini kujipatia elimu kwa gharama nafuu na kwa muda mwafaka. Tunaunga mkono pia juhudi zako za kuhakikisha vituo vya masomo vyenye vifaa vya kisasa vinakuwepo Tanzania nzima ili kuwezesha usomaji kupitia chuo hichi. Mheshimiwa Mufti, Waislamu wameitambua vilivyo kauli yako jitambue, badilika, acha mazoea. Awali kauli hii haikueleweka vizuri, lakini kupitia kazi nzuri uliyofanya kwa kipindi cha uongozi wako tumeweza kupata tafsiri sahihi ya kauli hii na tunakuahidi tutaiishi. Mheshimiwa Mufti, bila shaka umeona kazi adhimu iliyofanyika ya ujenzi wa msikiti wa ghorofa, msikiti wa kisasa ambao ni fahari kubwa kwa jumuiya yetu na Waislamu wa Nzega. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia msikiti kama taasisi kwa ajili ya kuwakusanya masahaba zake na kupanga mikakati mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya jumuiya. Msikiti wetu huu utatumika kwa ajili ya ibada, darsa, mihadhara, ofisi za jumuiya, sehemu ya kufikia wageni na shughuli mbalimbali za jumuiya na Waislamu wazima.
Ili mandhari nzuri ya msikiti wetu iwe endelevu, matunzo ya hali ya juu yanahitajika, ikiwa ni pamoja na kuwa na usimamizi madhubuti, kuwa na imamu, wafanyakazi, vifaa bora vya usafi na ukarabati wa mara kwa mara. Uongozi wa tawi la Istiqama Nzega umefanikiwa kupata wakfu nyumba moja, kununua nyumba ya pili na mchakato wa ununuzi wa nyumba ya tatu unaendelea. Nyumba hizi zinazozunguka msikiti wetu zitabomolewa na kujengwa kitega uchumi kwa ajili ya wakfu ya msikiti wetu. Mheshimiwa Mufti, ikiwa itakupendeza na kwa kushirikiana na Istiqama makao makuu, tunakuomba ututafutie ufadhili kwa ajili ya ujenzi wa kitega uchumi wakfu ya msikiti wetu. Mradi huu wa wakfu ya msikiti wetu ukikamilika, tunatarajia kupata pesa za kutosha kuendesha msikiti wetu. Mpango wa maendeleo wa shule zetu. Tunayo shule ya awali na msingi ya kisasa maeneo ya Kilili, pia ujenzi wa shule ya sekondari ulioweka jiwe la msingi leo. Mradi huu ukikamilika, utakuwa na shule ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha sita na chuo cha ualimu ngazi ya stashahada na stashahada, elimu ya msingi na sekondari. Mradi huu wa chuo cha ualimu utakuwa ni suluhisho la changamoto ya upatikanaji wa walimu kwenye shule zetu za jumuiya na shule za Kiislamu Tanzania nzima. Mheshimiwa Mufti, kwa kushirikiana na Istiqama makao makuu, tunakuomba msaada wako wa kupatia ufadhili wa kisima kirefu wa kwenye mradi huu wa shule ya sekondari. Ombi la nafasi ya ufadhili wa masomo kwa watoto yatima na wanaotoka familia duni. Mheshimiwa Mufti, Jumuiya ya Istiqama Tanzania imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha watoto yatima na wanaotoka familia duni wanapata ufadhili wa masomo kwenye shule zetu. Kama inavyofahamika, tawi letu la Istiqama Nzega limefanya juhudi kubwa ya kutafuta ufadhili kwa watoto hawa na kwa sasa tunao zaidi ya watoto 40 wanaopewa ufadhili kwenye shule yetu. Mheshimiwa Mufti, kwa heshima kubwa tunakuomba msaada wa kupewa ufadhili wa watoto yatima na wanaotoka familia duni kupitia mfuko wa Mufti wa Elimu na wadau wengine mbalimbali unaofahamiana nao. Tunaomba kupitia kwako tupate angalau ufadhili wa wanafunzi 100 kwa kuanzia mwaka wa masomo wa 2022 ili tuweze kusaidia jamii yetu, na ndio lengo la jumuiya yetu na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusaidiane katika wema na ucha Mungu. Hitimisho, mlichotanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya nafsi zenu mtakikuta kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kikiwa bora na chenye ujira mkubwa kabisa. Wema, mapenzi na ihsani uliyokufanyia utakuta ujira wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye kitabu chake kitukufu Surat As-Safar aya ya 10, enyi mlioamini, nikuelekezeni biashara itakayokuepusheni na adhabu yenye kuumiza. Biashara au njia hiyo ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kutoka au kujitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zetu na nafsi zetu. Jambo hili ni bora kwetu au kwenu ikiwa mnajua. Malipo ya kutoka kwa ajili ya Allah na kutoa mali zetu kwa ajili yake ni kusamehewa madhambi yetu na kuingizwa peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu akujalie wewe pamoja na sisi heri na baraka, na atufishe tukiwa tumepata radhi zake, na atujalie pepo ya Firdaus karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe mafikio yetu. Mheshimiwa Mufti, hatuna maneno sahihi ya Kiswahili tunayoweza kuyatumia kuonyesha shukurani zetu na furaha tulionayo kwako kwa kufanya ziara kwenye mji wetu wa Nzega. Tunakushukuru kwa dhati na tunakukaribisha tena Nzega wakati wowote. Pia tunaomba dua zako kwa mji wetu na viunga vyake. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Amour Matar Mohamed, ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Istiqama tawi la Nzega.
Takbir. Allah. Takbir. Allah. Basi shukrani sana. Nashukuru nimepokea, tuifanyia kazi.
Inshallah. Tawfiq.